Niishukuru sana serikali. Mradi huu ni mkubwa, mzuri. Serikali imeweka pesa nyingi zaidi ya bilioni 2. Na leo tumetembea, nadhani hata waandishi wa habari nyewe ni mashahidi, mmeona mradi huu hatujautendea haki. Lakini hata pale ambapo maji yanafika bado hatujapatumia ipasavyo. Ningetamani kwanza tutumie eneo lote wakati wa masika na wakati wa kiangazi. Then baada ya hapo ni rahisi kwenda kujenga hoja serikalini kwamba jamani, tunaona mambo yanaenda vizuri, tuongezewe eneo. Ambacho nimekiona hapa leo, moja ni ekari 209. Mwenyewe umeona tumetembea, zilizolimwa ni 40. Kwa karibia ekari 169 hazijalimwa. Maji haya yanaenda tu yanapotea. So mimi naomba sana mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa hapa na mtendaji, tupange mkutano, tuje tukutane na wanachama wote ili tuongee, tuelewane. Wale wenye uwezo wa kulima wasikodishiwe mashamba, wapewe walime. Ikifika masika, wale wanataka kulima kwa masika watarudishiwa walime. Lakini lazima tuhakikishe tujue, haiwezekani tunakaa tuna eneo zuri, tuna maji, halafu karibia ekari 169 hazilimwi na mnataka tuone ni sawa. Hii sio sawa. Tukutane na wanachama wote ili tutambue kwanza ni wakina nani wamepewa maeneo, wakina nani hawajalima, wakina nani wanakodisha maeneo. Kwanza nia yetu ni palimwe kote. Tukipalima kote, moja, tutapata mazao ya kutosha, tutakuza uchumi wetu binafsi. Lakini pili, serikali itapata kodi. Tatu, serikali itapata tozo, kwa sababu watu wa umwagiliaji wameweka mradi huu. Ni vizuri mradi huu ukilipa pesa ili waende wakatekeleze kwingine. Kwa hili ni la kwetu sisi viongozi, lazima tuje tusimamie, tujue tatizo ni nini. Haiwezekani mtu anasema katiba kwamba kila tatizo liko kwenye katiba. Hatuwezi kuwa wafungwa wa katiba. Nataka maeneo yote yalimwe. Tuliomba serikali, serikali imeleta fedha. Haya mengine ni yetu sisi viongozi, tuyasimamie, tuhakikishe watu wote wanalima. Wakilima watalipa kodi, watalipa tozo. Tumuunge mkono rais kwa kufanya kazi kwa bidii, tumuunge mkono rais, tutumie hizo pembejeo. Sisi watu wa serikali tuwasimamie, tuhakikishe ambao wanalima. Mmeona mradi mkubwa, mradi mzuri, uwekezaji mkubwa serikali imefanya. Lazima tuiunge mkono kwa kuutekeleza. Na kuutekeleza ni kulima. Kuna watu kule Dodoma hawana maji, wangetamani walime. Nyie mna maji hamlimi, hatueleweki. Ukitaka kulima mboga mboga lima, ukitaka kulima mpunga lima, ukitaka kulima mahindi lima, ukitaka kulima vitunguu lima. Umeelewana jamani? Lakini pia tuanze kuambia watu waanze kujifunza kutumia mbolea ili tupate mazao mengi zaidi. Juzi mmesikia Mheshimiwa Rais ametoa ruzuku ya mbolea kubwa. Mfuko wa mbolea popote nchini utauzwa 70,000. Na kuna mingine itauzwa mpaka 50,000. Hii ni historia kubwa. Haya ndio mapinduzi ya kijani. Ukisikia mapinduzi ya kijani ni haya.